Niseme nini? Lakini sifa na utukufu za kwake yeye yule aliyoziumba mbingu na nchi, hata nasi hata kuruhusu uweza wake kukutanisha mahali hapa kwa ajili ya Lango, binti yangu, mzao wangu wa kwanza, Queen. Queen mwanangu, mimi baba yako sina cha kusema zaidi ya kurudisha utukufu kwa Bwana. Sina chochote cha thamani ambacho nitakupa ambacho labda wewe kitakusaidia, bali naachilia mibaraka kwako, kwani kama Bethuel mwenyewe baada ya Rebeka kumpeleka Isaka alikuwa na neno, bali mwanangu mpenzi, rafiki yangu, rafiki yangu Queen, let me talk that. Rafiki yangu Queen, ninasema ninakupa mibaraka, mibaraka ile ambayo Rebeka alipata. Nakupa mbaraka wa uzaliwa wa kwanza mwanangu. Nenda mwanangu, nenda. Ninakuaga mwanangu, ingawa ninajua kuna siku mbili tatu utakwenda kufanya agano pale madhabahuni, lakini kama ilivyo ada, kama Bethuel, kama Labani alivyokabidhi wale watu ambao walipelekwa na mabinti zao, nami leo ninakuambia asante mwanangu, umeniheshimisha na umeheshimisha ukoo wa Lwimbo na ukoo wa Mrango. Asante mwanangu, asante, baraka za Mungu ziwe juu yako. Asante, roho ya shauri na achilia juu yako, roho ya ufahamu na roho ya hekima ziambatane na wewe, nguvu na uweza ziwe na wewe, hofu juu ya Mungu isipungue ndani yako, na akakupe maarifa ya kuweza kuishi katika ndoa, maana ndoa unaiendea sio ya kwako, bali ni ya yeye yule mwasisi wa ndoa. Mbaraka anayoenda kukupa na kukuachilia wewe ni ubaraka wa uumbaji. Nenda ukapate mibaraka, ukazae watoto wa kiume na wa kike, ili Mrango na Lwimbo ikadumishwe katika ulimwengu wa Bwana. Mwanangu Queen, nasema nitoe nini ambacho cha thamani kwako, ila ni neno tu. Pokea, pokea neno hili Queen, tena tena likubariki kila uendapo mwanangu Queen. Sante Lango, mzali wangu wa kwanza, mibaraka hii ikawe mwilini na rohoni, na kila siku Mungu asikupungukie. Amen. Nakupa.